Shalom shalom. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Ndugu mpendwa mfuatiliaji wa chaneli hii ya Yosia TV, ninakusalimu kwa jina kuu, jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, mahali popote pale ulipo. Siku ya leo imempendeza Mungu sana tuweze kuwepo pamoja katika mafundisho yetu ya tafasiri za ndoto na maana zake. Siku ya leo nimekuja na hizi ndoto ambazo utakapoziota elewa kabisa liko jambo ambalo Mungu anazungumza na wewe. Ndoto yenyewe tunasema kwamba kama ukaota ndoto ulikuwa umezungukwa na moto, lakini huo moto haukuunguzi, au ukaona unapita katika moto lakini unaona moto huo hauna nguvu ya kukuunguza. Sasa ndoto ya namna hiyo, kuota ndoto unatembea kwenye moto alafu huo moto haukuunguzi, manake ni nini? Hiyo ni ishara ya ushindi dhidi ya uwepo wa kimungu katika maisha yako. Unapokuwa unaota ndoto ya namna hiyo, ni ishara ya uwepo wa kimungu katika maisha yako, manake Mungu yuko upande wako katika shida, katika dhiki na katika mapito. Mungu anakuonyesha yuko pamoja na wewe, hajakuacha wala hajakupungukia. Unahitaji uendelee kusonga mbele na Mungu yuko upande wako. Lakini pia ndoto nyingine ni pale ambapo tunasema ukiota ndoto upo katikati ya moto na unalia. Maana ni nini? Hayo ni mateso makali ya kishetani. Ukaona unapita katikati ya moto alafu unalia. Sasa hayo ni mateso ya kishetani, unaonyesha kwamba unahitaji umrudie Mungu aliyebeba rehema, aliyebeba ushindi wa maisha yako, ili Mungu aweze kukusaidia. Manake unapitia mateso na unaweza kujikuta unapitia hali ya magonjwa, hali ya umaskini, hali ya utasa, hali ya ukame, hali ya ukiwa. Sasa ndoto ya namna hiyo unapokuwa unaiota, manake ni kwamba ulinzi wa kimungu uko pamoja na wewe. Unahitaji usimame sana katika maombi ili uweze kumshukuru yeye Mungu anayetenda mambo makubwa. Lakini pia na ndoto nyingine tunasema kwamba ukiota umevaa mavazi meupe na unaimba, hiyo ni ishara ya ushindi, ni ishara ya ushindi, lakini pia ni ishara ya kujengwa kiroho. Unapokuwa unaota ndoto ya namna hiyo, manake ni ishara ya ushindi na kujengwa kiroho. Unapokuwa unaota ndoto ya namna hiyo, unahitaji umshukuru sana Bwana na Mungu atakubariki sana. Lakini jambo la kuzingatia, hapo chini ya video yetu kuna maandishi yameandikwa subscribe, lakini pia usisahau kulike, usisahau kushare, lakini usisahau kucomment. Ninakutakia wakati mwema. Ukihitaji msaada wa kiroho, namba zetu za WhatsApp ziko hapo. Shalom shalom, maranatha. Asante sana.